Bartimayo akapiga kelele akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Huku kulikuwa na wapambe wale mabodyguard wale mabouncer wa Yesu akina Petro wale walikuwepo. Unajua kuna watu wakiona watumishi wana mabouncer wanafikiri ni wao wameanza. Yesu mwenyewe alikuwa nao. Mpe Yesu makofi kama uelewi. Mwambie mwenzako tutaelewana tu. Watu wakiona watumishi wana walinzi wanasema kwa nini analindwa? Yesu alikuwa nao. Kama hujui kasome Biblia. Ndio maana hata Petro alimkata mtu sikio pa. Alikuwa bodyguard. Ndio, wewe uelewi, unafikiri alikata tu hivi hivi, alikuwa bodyguard. Kwa hiyo mtu alipotokea anamsogelea Yesu, Yesu anambia, sio wakati wa hiyo. Rudisha upanga alani hapo nani. Yesu alikuwa nao. Kwa hiyo kulikuwa na mabouncer pale. Kulikuwa na kina Luka, sio kina Mathayo. Majitu yameshiba, yamekula ugali wa kutosha. Kwa hiyo sasa jamaa anafurukuta na vinguo vyake vichafu chafu, sasa Yesu mwana wa Daudi, Yesu. Unachafua msafara wa mheshimiwa hapa. Yesu akastop, akasimama, sema amina. Akavunja protocol, sema amina. Akakataa kufuata itifaki, sema amina. Kwa ajili ya mtu aliyemtegemea. Yesu akasema mwache aje. Yule jamaa aliposikia Yesu amesema mwache aje, akachana mavazi ya umaskini na upofu akatupa kule, akaruka mpaka kwa Yesu. Yesu akamwambia unataka nini? Akasema nataka kuona, nataka kuona. Wewe unaweza kunipa kuona. Unajua wale mabodyguard wapambe walivyokuwa, waliposikia Yesu amesema mwache aje, na wao wakasema inuka upesi, anakuita. Haleluya, inuka. Mwanadamu ni mpambe tu. Rais akikusifu kule na wao wanasifu. Rais akikukataa na wao wanakukataa. Ndivyo walivyo. Mwambie mwenzako nikikutazama na wewe unafanana hivyo hivyo, haina tofauti. Lakini Yesu akasema mwache aje kwangu, sema amina. Hey, kipofu Bartimayo akaruka kwa kasi. Sasa hebu angalia, kipofu ana macho lakini anaruka na anajua aliko. Na Biblia isemi kama alikuwa anashikwa mkono, upako ulimvuta, akafika kwa Yesu. Yesu akamshika macho akamwambia upewe kuona. Saa hiyo hiyo akabadilishwa kutoka kuitwa kipofu akaitwa anayeona. Yesu amebadilisha situation ya maisha yake. Natamani wiki hii Yesu akaseme neno kwa ajili ya wewe, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya afya yako. Piga makofi kwa ajili ya uchumi wako, kwa ajili ya usichana wako, kwa ajili ya ubaba wako, kwa ajili ya kila kitu. Akaseme jambo. Wanaokuzuia watakuwa wapambe. Hata wachawi wanaokuroga watakuwa wapambe. Utasikia wanasema Mungu wako Bwana sio wa kawaida. Hata mimi nilijua tu, nilikuwa nasikia tu wanavyokusema. Ujue na yeye alikuwa kwenye kikao. Ni mpambe tu, wala usio na shida naye. Yesu anapoenda kufanya maamuzi na kubadilisha dhamira zao, watakuwa wapambe. Kanisa, ubarikiwe na Bwana. Nyosha.